You are watching B.boyfidyTV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
E bwana, ni mambo mengi sana ambayo yana trend kwa mitandaoni Bongo, lakini pia nje ya Bongo, na kama kawaida yetu ilivyo nikukusogezea zile zote exclusive ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, kama unakumbuka wiki mbili zilizopita nilikuletea story kuwa Wolper Stylish kuweza kuvishwa pete ya uchumba na Chidy Designer Mnyama. By the way, ni kitu ambacho kina trend sana mtandaoni, nikakusogezea hapa story nzima na ukapata kusikiliza na ukaenjoy. Basi leo bana Chidy Mnyama Designer katika exclusive interview ambaye tumefanya naye Chidy hapa ndani, tumemuuliza maswali mengi sana ikiwemo huu uhusiano wake mpya na Wolper Stylish kuonekana kumvisha pete ya uchumba na nini nini, lakini bana Chidy Mnyama leo ametufungukia kuwa now hayuko pamoja na Wolper Stylish kwa sasa. Yani baada ya kumvisha pete ya uchumba hii juzi kati hapa hivi mambo fulani yameweza kutokea na sasa hivi hawako pamoja tena, huwezi amini. Chidy bwana kama vile sura imemshuka hivi, na tulivyoweza kumuuliza sababu za yeye kuachana na Wolper, na ingawa wamevishana pete ya uchumba hivi karibuni, na ni kitu ambacho kilikuwa trendi sana na kitu ambacho kiliongelewa sana mtandaoni, kuonekana kuwa ameweza kutengeneza kama kiki ya biashara yake na Wolper ameweza kutengeneza kama kiki ya biashara yake. Basi Chidy naye ameweza kutuambia kuwa yeye na Wolper walikuwa marafiki kwa kipindi kirefu kabla ya mahusiano yao, na baada ya kuanzisha mahusiano yake yeye na Wolper Stylish bado walikuwa wanaheshimiana kikazi, na hata baada ya kuanzisha mahusiano yao hayo, Wolper Stylish alikuwa anamfahamu yeye, alikuwa anamfahamu Chidy kabla hajawa Suitbega, yani alikuwa anamfahamu Chidy kipindi hicho, yani kabla hata hajatoka kimaisha, hajawa na issue ambazo anazifanya sasa hivi. Unaambiwa sababu ambazo zimemfanya Chidy kuachana na Jaqline Wolper licha ya kumvisha pete ya uchumba ni kwamba yeye Chidy anasema kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye huwa muda wake kutoka kazini anatoka saa 3, na Jaqline Wolper ni mwanamke ambaye anapenda kazi, yani kazi kwanza, mapenzi baadaye, kitu ambacho kimemfanya yeye Chidy kuwa anakosa muda wa kutosha wa kuspendi na mpenzi wake huyo Jackie. Katika mahojiano nikamrushia swali Chidy, nikamuuliza kuwa kwani kipindi ambacho walikuwa kuna mahusiano kabla hajamvisha pete ya uchumba au kabla hajaliona hilo, je, hakuliona kwamba hilo swala la Jaqline Wolper kuwa busy na kazi linaweza kumfanya yeye kushindwa kuwa naye kimahusiano? Chidy alinijibu kuwa yani kipindi ambacho hajamvisha pete ya uchumba hakuliona hilo swala kwamba linaweza kuzuia mahusiano yake yeye na Jackie, lakini ni kitu ambacho yeye kimemshinda, yani kitu ambacho yeye ameshindwa kukivumilia kabisa na kuamua ku move on, yani kuachana na Jaqline Wolper. Na katika interview pia nikamrushia swali nyingine nikamwambia kwamba huzani kwamba unaikwaza familia yako kwa sababu kumvisha pete ya uchumba mwanamke ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni kitu ambacho kinaonekana kiko serious sana. Je, huoni kama umejivunjia heshima kwenye familia yako? Alichokisema kwamba yeye alivyokuwa anamvisha pete ya uchumba, alivyokuwa na mahusiano na Jaqline Wolper, familia yake ilikuwa ifahamu jambo hilo, lakini kwenye kumvisha pete aliamua kushirikisha familia yake na familia yake inatambua hilo, na pia katika swala la kuachana naye pia familia yake inatambua hilo kuwa hakuna shida yoyote yani kati yake yeye na familia yake, yani familia yake inalichukulia sawa jambo hilo kutokana na alishaweka wazi kuwa yeye hawezi kuendelea na mahusiano na Jackie. By the way, ni kitu ambacho kimetrendi sana na nikaona nikusogezee upate kujua kuwa Chidy Mnyama bana designer, kama tunavyojua kuwa mapenzi ya mjini yana kiki sana, basi Chidy Mnyama ameweza kuachana na Jaqline Wolper, na kikubwa kabisa ambacho kinaweza kuaminisha kuwa hawapo kimahusiano tena, Jaqline Wolper ameweza kufuta picha zote akiwa na vichwa pete ya uchumba na Chidy katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kufuta picha zote ambazo yupo na Chidy, lakini pia naye Chidy ameweza kufuta picha zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amefuta picha zote ambazo alikuwa akionekana kumvisha pete ya uchumba bibi Wolper. Amefuta picha zote kabisa na ameeleza kuliweka wazi leo katika interview yetu ambayo tumefanya naye kupitia Tem TV na ameweza kutueleza wazi. Basi nini mawazo yako wewe msikilizaji? Niachie mawazo yako hapo kwenye uwanja wa comment hapo chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hauja subscribe channel hii, please Make sure na subscribe hapo chini kwenye button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele inayokuja hapo mara moja ili kuweka on notification huwa wa kwanza kupata habari zetu hizi na nyinginezo. Basi mimi nikwambie sina la ziada. I go by the name B-Boy Feed all the way from Tanzania 255. Push la kutosha kwake Stefano Tem, behind the camera Mr. Official Kush. I go by the name B-Boy Feed. Enjoy.